That you may use me this morning.
So you can use me.
I release my heart unto you, Lord, that Lord, you may speak unto me to your church, oh God.
Give myself away so you can use me.
I give my life to you, King of Kings, that Jesus, you may minister in an awesome way to your church. There is no one like you, God.
Give myself away so you can use me.
You are an awesome God. You are an awesome God. You are an awesome God. Asante Yesu. Na kutukuza Bwana kwa neema yako na kibali chako juu ya maisha yetu asubuhi ya leo. Asante kutufanya upya tena mbele zako e Bwana. Kati ya wengi ambao wametamani kuiona siku hii ya leo, si ya kwamba Mungu tumekutenda mema, si ya kwamba Mungu tunajua kuabudu, si ya kwamba Mungu tunajua kutoa, bali ni neema na upendo wako juu ya maisha yetu, ya kwamba Jehova umetupa uzima tena asubuhi hii ya leo, na kwamba Mungu tunanyenyekea chini ya miguu yako, ya kwamba Jehova ukapate kunena pamoja na maisha yetu, nena pamoja na nafsi zetu, nena pamoja na mioyo yetu, maana Mungu pasipo wewe sisi kama wanadamu hatuwezi. Asubuhi ya leo guza wale wote ambao ni wagonjwa Baba, utawabariki wale wote ambao wanahitaji baraka zako. Jehova, ukatembee katika njia iliyo ya kipekee ndani ya maisha ya watu wako, maana wewe ni Mungu unaweza. Hakuna wa kuinuliwa wala kupewa sifa kama wewe Baba yetu. Katika jina la Baba na Roho Mtakatifu tunaita uwepo wa Baba. Amen. Karibisha Roho Mtakatifu ndani ya kanisa.
Rwakie Roho Maler e kanisa.
Haleluya. Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu maana yeye ni mwema na ni mwaminifu ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha yako.
Agoyo erokamano ne Roho Maler nikech oheri e ngimana kaachiel gi ngimani.
Kuna mwenye haelewi Kiswahili? Kuna mwenye hataelewa Kiswahili ama English? Tunaelewa sisi wote. Amen. Amen. I'm called Edith. I come from Nairobi. I was born in Vihiga and I got married in Kitale. I have one handsome man and God has blessed me with 4 children, and together tunapigana vita vya kwenda mbinguni. Amen. Amen. Wacha nishukuru madhabahu ya Universal House of Worship, the servant of God, for releasing your altars that we may use it for the purpose of God. Amen. Nimetii na nimenyenyekea. Haleluya. Nimetembea sana na nimefanya kazi ya Mungu sana, na nimeona watumishi wa Mungu ambao madhabahu yao huwa hayakanyagwi na mtu mwingine. Amen. Ni yeye na ni yeye peke yake, na akikualika utahubiri ukiwa huko. So I'm humbled to step on this altar, and I thank God it is open for the servants of God to minister unto it. And I pray that any servant against the will of God asifikie hii madhabahu. Hallelujah. Any servant against the purpose of God asifikie haya madhabahu. Amen. And I will tell the members of the church, the Bible says in Leviticus, you must keep the fire burning on the altars. If the fire keeps burning on the altar, no evil shall step on it. But when the fire goes off, everybody will step on the altar. Amen. So ni nyinyi mtasimama imara muhakikishe ya kwamba moto katika madhabahu hauzimi, ya kwamba moto utawaka siku zote. Haleluya. Haleluya. Tutafundishana kidogo tu because mimi sijui kupreach sana. I just know how to teach and how to encourage people and how to do counseling. Hii ni neema tunajaribu kuomba Mungu ashukishe. Amen. So tutafundishana kidogo. I'm from Truvai, and our theme was the gates of hell will not prevail. Amen. The gates of hell will not prevail. That was our theme, the theme of this mission, and the theme that we are working with it. So I will talk from the book of Matthew chapter number 16 and verse number 18, where our theme comes from. And I will just speak a few things, and I know all of us are going to be blessed, and God is going to change our lives. Amen. So don't look at me. I want you to fix your eyes onto Jesus about what he's going to talk. Because the Bible says God comes to rebuke those he loves and he comes to correct those he loves. So when God is speaking, he is correcting us and is increasing us and is doing something good in our lives. Don't take it personal, but take it through Christ Jesus. Hallelujah. And when God comes to speak to you, he is also speaking to me. Si ati naongea na wewe peke yako. This word, the Bible says it is a sword that inakata upande zote. Saa zile inakukata, hata mimi nafanya nini? Inanikata. Sawa sawa. Kwa hivyo mpaka ikufikia imekukata katika na ukubali Yesu afanye nini? Akuunganishe. Usikuwe mtu wa kugawa injili. I always like saying that, pastor. We have got people who, wale ambao wanagawa injili. When you speak about fornication, yeye hajioni, anaona ule rafiki yake mwenye anafanyanga fornication. When you speak about witchcraft, yeye hajioni, anaona ule mwenye anajua. So this gospel huwa haimuongeleshi. Wewe tu ukifunza the whole sermon, ako tu kwa fulani, hii ni fulani, angekuwa hapa asikie. Hii ni ya fulani, angekuwa hapa asikie. Yaani kumaanisha wewe unaenda tu nyumbani ukiwa empty because you have received nothing. The whole gospel that was preached, it was meant for someone who was not there. But you was there, it was not meant for you. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kugawa injili. Wakihubiri wewe unagawa tu injili. Pastor akiongea wewe unagawa tu injili. Hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Hapana. Receive it the way it is coming and let it minister to you. Let it change your life and increase your faith. Amen. Amen. Napenda kuongea na watu. Amen. So the book of Matthew chapter number 16 and verses number 18. Tumesoma hapo sana hadi najua mmeshaikram. Nikisema tuseme wote mtaisema kwa nguvu. The Bible says, Simon Peter answered, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by man, but by my Father in heaven. And I tell you the truth, I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it." Hallelujah. In this chapter or in this verse, we encounter a man of God or a servant of God by the name Peter. Peter was a Jewish fisherman. Peter was a fisherman just as like people in Kisumu are fishermen. Hallelujah. I always say ni kama Yesu alianzia injili Kisumu kwa sababu alianza akichukua wakina Peter akienda ambao walikuwa wanavua samaki. And Kisumu is well known for fishing. Peter was a fisherman just like you. The way you know how to fish, the way you know how to dive and do all those things, Peter was one of them. So he was a Jewish fisherman. And Peter was one of the disciples of Jesus. He was one of the disciples of Jesus, just the way you are like the servant of the disciple of Jesus. Si ni kweli? Are we disciples of Jesus? Yes. So Peter was a disciple of Jesus, and at the same time, he was a fisherman. That was the work that Peter was doing to earn a living or to feed his stomach. Hata sisi tuko na kazi ambazo tunafanya. We have got fishermen, we have got business women, we have got hata witch doctors. Si hata waganga pia wanafanya kazi na wachawi. Si wanakula kupitia hiyo uganga na uchawi. Watu wako na kazi zao wanafanya huko nje. So Peter was doing the best job of fishing fish. Alikuwa na fish hizo fish. Amen. And then along the process, he met this son of God, Jesus. So he became a disciple of Jesus. He stopped fishing and came to do the work of God as a disciple. Hallelujah. Just the same as we tumeacha kazi zetu, tunamfuata Yesu Kristo kwa sababu ya kufanya kazi yake na kwa sababu ya utumishi. So he was a disciple of Jesus. Along the line, Jesus asked a question and everybody was answering venye anajua. Mwingine akasema wewe ni fulani Yesu. Acha tuone hapo juu alisema aje. Wengine walisema tukianzia hapo juu. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say the Son of Man is? Who do people say the Son of Man is?" Hiyo ndio swali Yesu aliwauliza. Watu wanasema mimi ni nani? And many people were answering the question. Mmoja alisema aje? You are John the Baptist. Si ndio? Mwingine akasema aje? Kila mtu alikuwa anapeana jibu yake. The same way nitauliza tu mzee, who do you think the Son of Man is? Atanipea jibu yake. Nikiuliza brother hapa, atanipea jibu yake.
Nikiuliza huyu hapa atanipea jibu yake, si ni kweli? Kulingana na vile unaelewa who is Jesus, the Son of God. Amen. So Peter yeye alijitokeza akasema aje? Haya kusema kama wengine. Alimwambia you are what? Simon answered, you are the Christ, the Son of the living God. How did Peter know Jesus was the Son of God? Alijuaje? Na walikuwa tu wote na plus yao wengine wenye walikuwa wanajibu. Jesus alimwambia aje? These things have not been revealed to you, my man, but it has been revealed to you by the Holy Spirit. Hallelujah. Si ni kama tu kwa class, mnasoma nyinyi wote, alafu mwingine anakuwa number 1, mwingine anakuwa mkia. Na mwalimu alikuwa tu mmoja. Amen. Mwalimu wa math ni Edith, lakini kuna mwenye atapata A na kuna mwenye atapata E. Kumaanisha we all understand different. So wakati Yesu aliuliza the disciples who people say the man of man is, kila mtu alisema venye anajua. Lakini Simon Peter akasema, you are the Son of God, the Son of the living God. And that is why Yesu aliona hii mambo haijaiambiwa na mtu yoyote na mwanadamu yoyote hana hii siri. Hii siri iko na Roho Mtakatifu peke yake. Amen. And the same same Peter was a prominent apostle, was the most prominent apostle of Christ. Yani alikuwa prominent. Do you understand the word prominent? The best, mtu mzuri mwenye alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anatii Mungu, alikuwa anafanya sheria zake vizuri. So Peter was the most prominent apostle. Even though Peter, there are a number of things Peter did against the will of God. Amen. There are things Peter did against the will of God. Kama tu wewe na mimi, I want us to tuunganishe maisha yetu na ya nani? Na ya Peter. Si ndio? There are things we do against the will of God. Like what? We have got youth in the house. You are the best fornicator. We have got the married couples in the house. You are the best adulterer. That is the against the will of God. Si ni ukweli? But we all come in the church. Ikifika saa ya worship, mwenye alifornicate na mwenye alifanya adulterers, tuko tu hapa kwa madhabahu. Tunashukisha uwepo wa Mungu. Yesu shuka. Amen. We are all sinners, but we should not sin because the grace is there. So Peter did several things against the will of God. Number one, alifanya nini? Alifanya nini? Alibetray Jesus. Najua hiyo ndo mnajuanga tu peke yake. Ya kubetray because you are betrayers like him. Mna betraying watu sana. That's why mmeshika tu Peter alibetray Jesus. Si kuna watu kanisani pia ni mabetrayers. Mna betray mpaka mchungaji wenu. Si hata marafiki, even your pastor mnambetray. Meaning in the house we have got Peter, si ndio? In the church you have got Peter. At home there is Peter. At your workplace there is Peter. Betrayers. Amen. When Jesus told Peter utanibetray, Peter alimwambia Yesu, mimi kabisa, mimi Peter, it can never happen. Siwezi, hakuna siku hata moja na kubetray. Alikataa kabisa. Yesu akamwambia, before cock crows 3 times, you will betray me. Akamwambia Jesus, no, I cannot betray you. Siwezi. Mimi tu na wewe tuko tu hivi. Tuko tu pamoja, chanda na pete, we are going together. Haku realize alikuwa anaongea na mwana wa Mungu ambaye anajua wote, anasoma our future. What happened? Jogoo ikawika ya kwanza, keke. Ikawika ya pili, Peter akakumbuka, wa hii maneno niliambiwa na nani? Na Yesu. Ya kwamba nitafanya aje? Nitamsaliti. Na sikujua itafika. Na alimsaliti aje? Walimwambia tu. Hata huyu anajua huyu. Hata kutembea kwake kunaonyesha tu watu wa njia moja. Akasema, huyo mimi simtambui. Huyo sijawahi muona. Huyo hata hajawahi pita kwa macho yangu. Huyo mmedanga. Hata venye unatembea inaonyesha tu wewe na yeye mnafanya nini? Hapana, hii kutembea yangu nilipewa na mama yangu. Hii ni ya ukoo yetu, hii haifanani na yeye. Alikataa. Akaambiwa hata venye unaongea tu maongezi yako baba inaonyesha mna ati mimi am a Luo. Jesus is a Luhya. Tunaongea aje the same? Hapo simjuani na yeye kabisa kabisa kabisa. Mimi ni Mluhya, nimezaliwa Vihiga. Yesu ni Mjaluo, amezaliwa Kisumu. Maongezi yangu haiwezi fanana na nani? Na yake. You know, I like it. Mtu akikwambia ati hata venye unatembea unafanana na baba yako.
Hata venye unaongea unafanana na baba yako. Yaani Peter aliambiwa kutembea kwako na kuongea kwako kunafanana na ye. Huyu ni mmoja wao, chukueni yeye muende. Alisema aje? Vile wewe uliambia rafiki yako jana sikujui. Ai, wewe sikutambui. Wewe hata sijawahi onana na wewe. Especially the men. Akishapatia msichana wenyewe mimba, anaenda kuambia huyu msichana ako na mimba. Mimi umewahi niona? Are you serious? It's me. Are you confusing me with someone else? Sure. Is it me? Na ni yeye. Lakini kwa sababu kuna mapita, lazima tu akue Peter aseme sikujui, sikujui. Sema unakataanga, ni ukweli ama ni uongo? Ati mimi kwanza ulikuwa na wanaume wengi sana wewe. Umeona mimi ndio kuja uniwekee. Hiyo maneno mimi sijui. Alafu unakufa peke yako tu kiungwana hapo juu ulikuwa na wanaume saba, kweli unaanza kufikiria alikuwa yeye kweli ama nime mistake. Alikuwa yeye kweli? Ni kama hapa nimepotea njia kidogo. Kwa sababu ya mabetrayers. Hata naonanga kwa Nigerian movie. Kindly look at me well, oh. Is it me? Are you sure I'm the one? You know you have got so many. I saw you with so and so yesterday. Is it me? Are you sure? Are you sure? I don't want to see you in my eyes. I don't want to see you near me. Just assume you never saw me in your life till that time, till now, and forever. You have never seen me, you have never seen me. Na anakuacha hapo na kamimba yako. Lakini saa yenye pastor anakuambia shika wokovu, tusonge mbele, Mungu atakuletea mwanaume, tutakupeleka na harusi. You're like, this pastor is doing nonsense. Huyu pastor ananiambia nini? Na yeye ako na bibi kwa nyumba, alafu anakuja ananiambia hapa ati vumilia tu, Mungu atakuletea bibi. Alafu saa zile kameingia ndani, unakuja pastor, aki pastor, aki pastor, nimeenda kwa huyo mwanaume amesema hanitaki, amesema hanijui pastor. Just pray. Sasa pastor anaanza kuomba aje? Just pray for me pastor. Lakini niko na mimba na amesema hanijui. Ama kuna wale mchungaji anaendanga unamkosoa day and night. Please hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Akitoka pale nje mtu anamdanganya wanaoana. Si mapenzi imetawala. Mimi nimepata bwana, tunaenda. Nimepata husband. Huyu pastor hajui kenye anasema, mimi nimepata bwana. Na nikiambia pastor ananiambia let us pray first. Tunaomba nini? Na mimi nimeshapata mtu. Naomoka. Alafu anaenda anapotea. Pastor anaulizanga sister fulani alienda wapi? Ati sijui. Sister fulani alienda wapi? Alafu maisha ikimchapa anakuja. Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu leo nimerudi katika kanisa ya Bwana. Lakini nilienda nikiwa peke yangu, sasa hivi tumekuja tukiwa watatu. Pastor anashangaa watatu wametoka wapi? Mimi najua huyu msichana kama dada mpendwa katika Kristo. Ati alienda akiwa peke yake. Sasa hizi wamekuja, ana amekuja Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi na bwana yangu na mtoto. Haleluya. Sasa naomba mniombeeko, nitaendelea tu kushiriki na nyinyi. Penye alienda kiliumana. Na venye kiliumana hakukumbuka arudi kwa Mungu. Anakuja sasa kuambia pastor, nilikuwa tu peke yangu. Huyo sasa ni kijana, lakini nilienda huko hivi, tumekuja sasa tuko watatu. Mimi na mke wangu na mtoto. Pastor utuombee, tutaendelea tu kuwa washirika. Pastor akatai mshirika, wewe kuja tu kuwa mshirika. Lakini Mungu wako anakuona aje? Hallelujah. So Peter denied Jesus 3 times, just as Jesus had told him that you will deny me 3 times. Amen. The same time, kuna wakati Peter alichukua panga ama ilikuwa kisu, akakata masikio ya mwenzake. Si ndio? Alichukua panga kwa sababu ya hasira, kama vile wengine mko na hasira hapa. Akachukua akakata masikio, akatoa yote. Yesu akakuja akasema hapana, hatupiganangi hivyo. Akafanya nini? Akarudisha. Si ni ukweli? Alimwaga damu. Huyo ni Peter, si wewe, wewe si Peter, wewe si unaitwa John. Wewe si Peter. Lakini alikuja akakata masikio ya mwenzake, Yesu akakuja akarudisha. Amen. So just as we have seen Peter the same way alitenda dhambi kwa nani? Kwa Mungu. Vile tu ulitoka kwa mimba kako, ni venye pia Peter alifanya tu dhambi. Venye tu ulikimbia church ukaenda, hivyo ndio venye Peter alifanya nini? Alifanya. But what does the Bible says? Despite all what Peter did, Peter was humble to God. Na alikuwa anakumbuka amefanya dhambi. Amen. Wakati jogoo iliwika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikiona kwa movie zenye wanaonyeshanga za Yesu, naonanga alienda mahali akalia sana kwa sababu alikumbuka Yesu alimwambia.
Akalia, Yesu aliniambia hii maneno. Yesu aliniambia hii maneno. Na haki ukweli nimesema simjui. Haki ukweli nimesema hii mimba si yangu. Haki nimesema huyu msichana simjui. Na niliambiwa tu na Yesu mwenyewe. Akalia, akanyenyekea. Alihumble. Even in sin he humbled. Na hakurudia hiyo dhambi tena. Kuna mahali penye Peter alibetray Yesu tena? Hakuna, it was just once. Na kuna mahali penye alikata mtu masikio tena? Hakuna, it was just once. Kwa sababu alimkata, akagundua amefanya dhambi, akarudi. Yesu akampokea. Amen. Amen. So, what am I trying to say? Peter did a lot of mistakes. Throughout serving of God, through him being the disciple of Jesus, through him being the prominent apostle, he did many mistakes. Just like me and you, we have done many mistakes. Hallelujah. Tumeenda kwa mganga, mganga amekudanganya jirani yako ndiye amekuroga. Mganga amekwambia bwana yako huyo. By the way, kuna mwenye aliniambia pastor, huyu si bwana yako. This is not your husband. Your husband was coming, lakini wewe ulikimbilia. Na mimi nimeolewa 13 years na watoto wanne. How can this man not be my husband if you are not lying to me? Lakini wanawake tunasikilizanga, ni ukweli. Huyu si bwana yangu. Nikiona vizuri, this is not the man I was meant to marry. Ananipiga sana, ananikosea sana, ananifanyia hivi. Unaitika. Haleluya. Mtu anakudanganya tu na unakubali. Ati huyu hapo akwe bwana yako. Sasa bwana yako ako wapi? Alafu unamuuliza mganga, now show me where my husband is. Anakwambia ndio ukuje saa 6 ya usiku, utapata bwana yako hapo. Wewe unaona unajivaa mzuri, saa 6 ya usiku unataka kumeet your husband. You are going. Unafika unaambiwa kuja kinyume nyume na utoe nguo. Unakuja, I'm going to meet my husband. I'm going to meet my husband. Huyo mtu si bwana yangu. Kinyume nyume na usiangalie nyuma, kinyume nyume. Alafu mtu anakugrab. Ha, unasema, hey, my husband is here. My husband is here. Hallelujah. Unaunganishwa na spirit husband. Sasa unakuwa mbaya kwa ndoa yako, unakuwa mbaya kwa watoto wako because it is the spirit husband operating in you. Na kwa sababu ulidanganywa, ukaenda kinyume nyume ukiwa uchi. At least not your husband, your husband is here. Hallelujah. Mimi na akili zangu tu zote hizi nimekaa tu kwa ndoa yangu hiyo miaka yote. Alafu mtu akuja kunidanganya hapa saa hizi ati huyu Joseph si bwana yako, bwana yako ako mahali fulani Amerika. Panda ndege uende Amerika. Unaingizwa Illuminati, unapewa bwana mna pesa nyingi. Unasema Mungu, hapa ndo penye nilikuwa nataka. This is where I wanted. This is the man I wanted. The man who is driving. The man who can take good care of me. I can eat everything I want. Ah, now it is true. Ule Otieno hakukuwa bwana yangu. Huyu ndio bwana yangu. Na umeingizwa kwa Illuminati, umepewa pepo. Hallelujah. So Peter did a lot of mistakes. But in all mistakes Peter did, he did not allow his mistakes to take away the love of God in him. Amen. In all the mistakes denying Jesus, akakata masikio ya mtu, Peter did not allow his mistakes to take away the love he had for Jesus. And that's why alienda kwa magoti akaambia Yesu nisamehe. Akanyenyekea. Akaambia Mungu, nimekuja nikiwa tu venye niko hivi. Sina kitu ingine, ni mimi ndo nilikubetray. Si jirani yangu na si rafiki yangu. Na hii sina doubt. It is me who betrayed you. I have come. I humble. Hallelujah. Peter humbled. Lakini wengine hapo wakikosa, mchungaji, wacha nikwambie venye wanafanyanga. Atakuja hapa. Ama unajua kuja kwa altar call, wanakuja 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 wanakuja, wanajaa. Alafu naanza kutembeza roho wa Mungu. Roho wa Mungu, tembea uguze watu wako. Wenye wanaomba msamaha uwasamehe, wenye wanataka kazi uwapee kazi, wenye wanataka ndoa uwapee ndoa, wenye wanataka watoto uwapee watoto. Unaita Roho Mtakatifu anashuka. Alafu Roho anaanza kuambia, Edith, unajua huyu haombi msamaha vizuri. Lakini ukienda hapo, ako sawa, Mungu nisamehe. Kama niliiba, Mungu nisamehe. Kama nilitoa hiyo, Mungu nisamehe. Kama nilifanya, Mungu nisamehe. Sasa unaambia Mungu kama nilifanya na unajua tu ulifanya. Kwa nini usikubali tu ulifanya? Amen. Sasa pastor, nikiiba tu hii Biblia yako niende na si nimeiba. When I'm going to ask forgiveness, nitakaa mtu nikwambie pastor, niliiba Biblia yako na nimerudi. Lakini wewe unafika unaanza, pastor, sasa Biblia umeficha ionekane. Pastor, kama mimi niliiba, Mungu ni mshahidi, Mungu atanitetea. Kama ni mimi, wacha Mungu anitetee, wacha Mungu anione. Na huyo mtu mwenye aliiba hiyo Biblia, naomba Mungu amtangulie, kiboko ya Mungu impate. Alafu Unasema ulilaaniwa. Nani alikulaani? Nani alikulaani? Lakini kama ukaa mtu ambia pastor, yenyewe shetani aliniiba, mawazo yangu ilipotea na nikachukua Biblia yako. Pastor, nimerudisha. Pastor atakwambia, mtoto wangu umefanya jambo mzuri, na atakuombea rehema. Siku nyingine hautaiba na ufanye nini na uende. Lakini wewe umefika hapo unajua tu sana sana, sijui kwa nini Mungu anatembelea hapo hivi. Unajua tu makosa yenye ulifanya. You just know very well the mistake you did, but you are telling God, if I did, God, forgive me. Na umemwaga makamasi na mate na mayote na machozi imetoka. God, if I did, forgive me. God, if I did, forgive me. If I did and you did, just tell God, I did. This mistake, it is me who did it. Hii mimba ni mimi nilipeana na niliikataa, Mungu nimekuja. Hii mimba ni mimi nilitoa kabisa, mtoto ukatolewa. Mungu nisamee. Hii kalamu ni mimi niliiba. Mungu nisamee. Si ati Mungu kama niliiba, kama niliiba Mungu, Mungu kama niliiba, Mungu kama nilifanya, just forgive me. Are you negotiating with God? And you know one thing, let me tell you, brothers and sisters, God does not answer complaints. Hiyo naambianga kila mtu. I even tell my husband, don't complain to God because he will not hear you and he will not answer you. Mungu huwa hajui malalamisha ati unajua huyu jirani yangu Mungu ni venye umempea tu pesa ndio maana ananidharau. Huyu jirani yangu ni venye anajua kuvaa vizuri ndio maana ananidharau. Mungu hata mimi nipee pesa, hata mimi nipatie nguo, hata mimi nitembee kama wanawake wengine. Are you praying? Are you praying? Ambia tu Mungu, I know my time will come. Give me the grace to live with this lady. Kwa sababu saa hizi ako kwa wakati wake. Umembariki Mungu, na sadiki umembariki. Naomba unipe uvumilivu ningoje hadi wakati baraka zangu zitafanya nini? Zitafika. Na zikifika, Mungu, nipe roho ya kunyenyekea, nipe roho ya kutii, nisijiinue, nisijivune. Haleluya. Lakini unaambia Mungu ati hata mimi nipe nguo, hata mimi nikanyage kama wanawake wengine, waone pia mimi niko nayo. Mungu analeta. Mungu anakuambia mtoto wangu, ngoja kidogo. Wait there, I will come. I will come. Utaomba miaka 20, 50, 10, you are the same. Do you know why your life is not changing? It's because you are praying amiss. You are praying without knowledge, without understanding. So you pray today, you pray tomorrow, you pray, you pray until you give up on God. Naambia watu Mungu hayuko. Mungu hayuko. Kama nimeombea hii kitu muda mrefu, Mungu hayuko. Mpaka unasema sasa ile tu mwanaume atakuja tu mbele yangu, huyo ndo mimi tu nitaoa. Ule tu msichana mimi nitapata. Mwenye nitaambia tu nakupenda na aseme tu ananipenda. Mimi nitaenda na huyo. Nimeomba sana. Mpaka I'm 38 years. Nimeomba sana. Unachukua anything. Mpaka unaambia Mungu anything. Alafu Mungu anakuletea anything. Unachukua unasema God bless me. Nilienda nikiwa peke yangu. Sasa hivi nimekuja kama tuko watatu. Pastor uniombee, taendelea tu kushiriki na wewe. Kama Peter angethink kama wewe, aseme nimebetray Jesus, angeenda kwa miti ajihang venye Judas alijihang. Judas did not have the knowledge that Peter had. Peter alikumbuka makosa yake na akarepent. Na ndio maana Yesu akamwambia, upon you I will build my church and the gate of hell will not prevail. Unafikiria Peter aliambiwa tu bure? Mungu alisearch moyo wa Peter vizuri. Akapindua pindua moyo wa Peter vizuri. Akaona kweli this man has humbled, ya kwamba alinibetray na amekubali. This man is humbled. Amen. Na akamwambia, upon you I will build my church and the gate of hell. Uchawi haitakupata. Misukuma ya watu haitakupata. Uganga haitakupata. Because of what? My church is upon you. Amen. Lakini wewe unatishika mtu akisema nimekulaani, hautazaa, hautaolewa. Unatembea, auntie alinilaani. Haki siolewe kwa sababu auntie alinilaani. Haki mimi sipati watoto, auntie alinilaani. But me, what I know, the church of God is built in me, and the gate of hell shall never, never, hazitakaribia, hazitaninusia. Hallelujah. Simon alikuwa anaitwa aje? Simon Peter, the son of Ai, bwana, tumesoma tu wote saa hiyo maandiko. The son of who? Lakini Yesu akabadilisha jina yake. Akamuita Cephas ama Rock. Wacha tu niulize mtu mmoja. Wacha niulize huyu. Saizi Yesu akikuja hapa, Akikuangalia, anaweza kuita jina gani? Jina yako Otieno. Oh. Na wewe Yesu akikuja tu hapa akuone tu poa, penye tu wewe ni uko tu mrembo, atakuita jina gani? My child. Wow. Inajaribu kukuja, acha tuulize pastor ndiye ako na jibu mzuri. Saa hizi pastor tu Yesu akuje. Wewe sasa ni Peter, si ndio? Yesu ameland na mabawa yake mzuri, na nasemanga Yesu ako na mabawa, sijui kama ni ukweli. Atakuja na mabawa na wings. Alafu akuulize, akuone tu hivi, atakupea jina gani? A servant. Yeye amesema watamuita servant. Huyu amesema watamuita my child. Na yule amesema atamtolea tu macho. Otieno. Akinyi. Na unajua ni ukweli. Hata anaweza sahau jina yako. Anaweza sahau unaitwanga Onyango, aanze kufikiria kumbe your name is, ndio mwambie Anyango. Oh, Anyango. Yaani kwa kitabu yake upatikani, kwa akili zake upatikani, area upatikani, anakusahau. Lakini Peter alimwambia, from today you are not Peter, you are Cephas, the rock, and upon you I will build my church, and the gate of hell will not prevail. Ah, hallelujah. Somebody clap for Jesus. Kuna mwingine hapa Yesu alikuja tu saa hii amwangalie hivi, atamuita abortion. Mwingine akimwangalia hivi atamuita mad. Akikuja angalie huyu, wewe hata yako umesahau, ajui. Kwa sababu uko na majina mingi ambayo hata pastor wako hayajui. Pastor anakujua tu kama Eliza, a good singer in my church, praise and worship. Lakini Yesu akimwambia jina yako, what did you say? No, huyu anaitwa Eliza, praise and worship leader. Pastor amekazana. Sio hiyo jina umesahau. Anaitwa Eliza, praise and worship leader. Yesu anakuambia huyu sio Eliza, huyu ni abortion. Oh my God, abortion is a big word. No, she cannot be. Huyu ni Eliza. Mnabishana kwa sababu tumejificha. We don't give out our identities to our pastors. We don't give out our identities to the men of God. We hide ourselves. But mkishatoka kwa madhabahu mkienda huko nje, you are nonsense. Nothing. Pastor akikupata kwa kona ambao unadanganya, ai pastor, unajua madam amenituma leo ni usiku na nimepata duka ilikuwa imefungwa. So nilikuwa naambia huyu brother anisindikishe kwa hiyo duka yenye iko hapo mbele. Because pastor is a fool, he cannot think. Unaona tu pastor nimeshapiga tu hivyo Kiswahili. Ah, pastor ashajua wewe tu ni brother, wewe tuendelee. Amen. Wengine wamekuja church, Yesu akishuka ataona huyu amekuja, akikufa pastor atamzika vizuri. Pastor atampatia befitting burial ya heshima. Huyu ni mshirika wa kanisa langu, Universal House of Prayer. Alikuwa anatoa vizuri kabisa, alikuwa anaingia kanisani mapema, anapanguza church. Sasa akifunika macho, pastor atamuulia sanduku mzuri, amzike, watu washangilie. Ai, hiyo matanga bwana ilikuwa ya nguvu. Hiyo matanga ilipendeza. Hiyo matanga. Wengine wako hapa kwa sababu ya hiyo. Lakini God, Jesus is not in them. Amen. I even was talking to someone yesterday, ukiwa hapa pole utanisamea. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananiongelesha juu yako. Namuuliza sasa wewe ni kijana wa Universal House of Prayer, kunaendaje? Akaniambia mimi naendanga tu hapo kudance, eh? Waweke yoyo. Lakini mambo ya Yesu mimi hapana tambua. Kama uko hapa nisamee, lakini nataka nikusaidie leo upokee Yesu ndani ya moyo wako. Amen. Aliniambia yeye anakunyanga kanisani tu dance kwa sababu church kuna dance kama zenye ziko tu huko nje. Zenye wanafanyanga kamata chini, rusha juu. Hizo dance ziko hapa lakini tunaimba Rose Muhando, si ndio? Si tunaimba nyimbo ya Rose Muhando? Si Rose Muhando. Tunaimba Jehovah you, juu nimesikia iko hapa. I trust in you. Lakini tunaweza fanya sasa mimi nikiwa hapo niko sawa because that is what I want. Lakini huyu Yesu madam, huyu Yesu achana. Sasa niambie youth kama huyo. Amen. Najua hajafika, ndio maana naongea, nimepiga macho nikaona hajafika. Sasa hajui kama namsema.
Youth kama huyo sasa, pastor asipopata nafasi ya kumfuatilia polepole, amfundishe polepole. Pastor akiassume aseme hao youth wangu wote wanajua Yesu na wanaenda mbinguni. They can dance, they can sing, they can mop the church, they can do this. Hour, qualified. Heaven. Kweli atapeleka mtu mbinguni? And that is why your pastor halali, hakuli, usiku na mchana anaita Mungu, Mungu hawa vijana wangu, Mungu hawa vijana wangu, wabadilishe Mungu, waguze Jehova. Najua wengine wamekuja hawakujui, lakini kwa macho yangu wananidanganya wanakujua. Mungu aenda waguze tu wenyewe wa confess ya kwamba sijajua Yesu, pastor niombee. Ndio maana hakuli, halali, anatembea usiku na mchana akiomba Mungu, akitafuta Mungu, akisoma Biblia ili ya kwamba akusaidie. Hallelujah. So Peter realized his mistakes and he never allowed his mistakes to take away the love of God from him. Nilikuwa naambia Pastor Eli jana, mimi hata saa hii tu venye niko tu ediji. Nifanye tu dhambi za yenye watu wote wameona. Mimi hauwezi nikataza kuhubiri Yesu. Hauwezi nipinga. Utakuja kusema huyu msichana ni mdaku, huyu msichana amesema hivi, amenisengenya. Na tukishamaliza nakwambia unajua Yesu anakupenda. Unajua Yesu anakupenda. Dhambi zangu mimi haziwezi fanya nimwache Yesu, kwa sababu huyo Yesu ndiye ako na utakaso wa hii dhambi yenye niko nayo. Amen. So I must cling to him to make sure that I'm sanctified by him. Amen. Mwingine anadanganyanga tu uongo tu mchana, dunia tu ikiona tu mwangaza ikiwaka tu hivi. Anakuja tu anaambia pastor, wamenifungia mlango wake. Sina rent. Nimekosa mahali pa kulala. Na kumbe anaomba pesa ya kupeleka mwanamke ya mtu lodging. Alafu pastor ananyenyekea anasema, ni mshirika wangu. Pastor, Mungu atupatie Holy Spirit mzuri yenye mtu akikudanganya unampiga tu kofi ya mdomo pap, unampatia shilingi 50, mwambie enda ukunywe maji. Anasema, pastor nikimuingiza tu box, pastor anaelewa ni mtu wa kusympathize na watu. Atanipea tu hiyo pesa. Amen. Peter did not allow his sins, his mistakes to take away the love he had for Jesus. And I will repeat, that is why Jesus told Peter, from today you are not Peter, you are the rock, and upon you my church I will build. Na hakuna uchawi yoyote, hakuna mganga yoyote, hakuna kitu chochote kiovu kitafanya nini? Kitakupata. Amen. Siku hizi tunaogopa wachawi, tunaogopa Freemason, tunaogopa sijui watu gani, devil worshippers. Ukimwona mara akitokea, kwanza waliwahi kuambia tu huyu alikuwa devil worshipper akaokoka, au uamini. Unaanza kushake, ai, alikuwa devil worshipper akaokoka. Wewe huyo unafaa utembee mbali na yeye. Huyo usitembee karibu na yeye. Why? You are not the rock. The church of God is not in you because you are shaking. But Peter aliambiwa, the gate of hell shall not prevail. Na akasema na ujasiri, come, I am the church of God. The Bible says we are the temple of God. I am the church. This building is just a gathering ya kutiana moyo, but you are the church. Wewe mwenyewe you are the church. Nikikuuliza saa hizi, are you sure that you are the church of God? And are you sure the gate of hell will not prevail in you? Do you believe in yourself? Hallelujah. Hallelujah. Peter alijiangalia makosa yake yote, akaenda akatubu mbele za Mwenyezi Mungu. Akaenda akanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Amen. But you see, sisi pride inatumaliza, stubbornness inatumaliza, jealousy inatumaliza. But what I want to tell you this morning is, in all the sins that you have done, the Bible says in Isaiah 1:18, come let us reason together. Even though your sins are red, I will wash them white as. So saa zile unakuja kwa Mungu, you reason together. Hizo dhambi zenye uko nazo mingi, anakwambia turn. Amen. Amen. Hapo tumeenda miss kwa sababu hatutaki kureason na Jesus, kwa sababu tunajua bado tunataka kufanya fanya madhambi kadhaa kadhaa. Amen. Inasema come, let us reason together. Hallelujah. Na wakati Peter alirealize amemkosea Mungu, aligeuka akaacha hiyo dhambi, akageukia nani? Yesu. Akanyenyekea na hakuangalia nyuma tena. Amen. Kwa hivyo wewe na mimi, hiyo dhambi ambayo tumefanya yote, nataka tugeuke tuangalie Yesu na tuambie Baba tusamee. Na Yesu akishakusamea usirudi huko tena. Because the same Bible inatuambia Should we continue sinning because there is grace? Amen. And the same Bible inasema, we don't know the hour, the time that the Son of Man shall come. Sasa kama uko onja onja, uko hapa. Unaonja fornication, unakuja unaonja Yesu. Unaonja fornication, unafunika pasta macho, unaenda unafunika shetani macho. Ati shetani, niliendako tu kidogo lakini nimerudi. Tena unakuja hapo unasema, ah, nilikuwa tu kidogo lakini nimefanya nini? Nimerudi. Amen. Kuna mtu alisema utapasuka. Ukichukua njia mbili utafanya nini? Utapasuka katikati. Mkono mmoja iende huko, ingine iende huko. Amen. But I want us to examine our hearts. Examine yourself. Examine your ways. Na uambie Mungu, hapa nilikuwa kama Peter. Nataka nikuwe kama Peter. Nataka nigeuke. Nikufuate nani? Wewe. Ndio nikisha kukufuata, nataka hii mistari hii the gate of hell. Ambia Mungu nadai ikuwe ni mimi that the gate of hell will not prevail upon this church that God has given me. Amen. You know, I went somewhere as I finish. Siongeangi mingi lakini najaribingi. I went somewhere one day. Tukawa tu kwa kanisa kama hii, na si kitambo, last year. Wakaniambia, nilikuwa tu mgeni nimekaa huko nyuma. Sikuwa najua hata watu because I had gone to visit my friend. Sasa zile tulianza maombi, ilikuwa it was in a PAG church. Wakati walianza maombi, mimi nikacheza, kila mtu amechukua position. Sio PAG ni watu wa kugonga mguu chini wakitubu, eh? Kila mtu amechukua position, ako kwa Mungu, na mimi pia nikachukua position. Nikaambia Mungu, hata mimi nataka ushuke. Venye hao wanaita Mungu, na hata kama siko kwa madhabahu yao sielewi ni gani, lakini pia mimi nakuita Mungu. Nikaita Mungu wangu. Na wakati Mungu alishuka, sijui kenye kiliendelea, lakini walinihadithia. Ati kitu ilinibeba tu, nikatoka tu straight mpaka mtoni mahali huko hiyo sehemu. Na venye nilifika kwa hiyo mtoni, nilipata sijui nyungu ama ilikuwa nini. Na vitu zenye zilikuwa ndani zote, moto ikachoma. Sasa mimi nikifungua macho, si mimi najua nafungua macho nikiwa church. Nafungua macho najipata niko kwa mlima, ya kutoka kwa hiyo mtoni hivi kwa mlima hapo. Na watu wamenizunguka, nashangaa nini ilifanyika. At that time the whole village was celebrating. Wali celebrate. Wakasema huyu alikuwa mchawi, ametutesa, Mungu alikutuma. Sijui ni mimi sasa nimeenda. Juu naona aibu. Nimeenda kwa wenyewe, nimefanya nini? Na ilikuwaje na ilianzaje? So after one week I was called. Nikaambiwa huyo mama amenienda kunishtaki kwa chief na amesema nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. So I'm supposed to go to meet the council of chief. Tarehe 23 last year December nikapanda gari kutoka Nairobi nikaenda kwa chief Kakamega mahali fulani. Kufika kwa chief, mimi kuangalia chief, chief akaniangalia akaniambia, ah, ni wewe ndio wanasema? Nikamwambia eh. Penye wewe ni mdogo tu hivi? Nikamwambia eh. Kwani ilikuwaje? Nikamwambia I don't know. Ask them, they will tell you better. Wazee wakakuja wa kijiji, ah, nani huyu msichana mdogo hivi? Eh. Unajua mimi naambia Mungu, wewe mwenyewe shuka. Juu kusema ukweli mimi sijui venye nilifika huko. Wewe mwenyewe unajua venye nilifika huko, venye nilifika huko. Wewe mwenyewe simama. Chief akaniambia, ah, ona msichana wangu, fare yako ndio hiyo wenye walikuwa wamesema ukuje, ukishinda kesi watakupatia fare uende, na usiposhinda utawapatia. Hapa hata hakuna kesi tunafanya, chukua pesa yako enda kwako. Mimi nikatoka huko with confidence, nikaenda kwangu. Kufika the woman akaongea vibaya. Sijui kama ni ukweli, lakini niliambiwa. Unajua mambo ya kuambiwa pia usifanyange kazi sana. Mambo ya kuambiwa mingi inakuanga mjanja mjanja na mkora mkora. So nikaambiwa, nikasema oh ni hivyo eh. Baadaye the husband akafura mwili. Akafura mwili kabisa, ni kama amepulizwa maji ama sijui nini. Nikapigiwa simu. Oh, servant of God, kuja uombee huyu mzee amefura mwili, na ni venye aliongea, hata alishika panga akasema ukija hapa atakukatakata, akasema sijui aje. Kawaambia siendai kwa boma ya mtu mara ngapi? Mbili. Niliwaheshimu, nikakuja, tukaongea, tukamaliza. Hii ya tatu iteni Roho Mtakatifu afanye nini? Akuje. Amen. So when God is speaking and when God is anafanya kazi yake, accept the work of God and let it change your life and let your life change for good and allow this God to be this church in your life so that the gates of hell will not prevail in your life. Hata mganga kama mnaishi karibu na Anga yake, lakini haitakupata. Hautasumbuana na mchawi. Kwa sababu gani? The gate of hell cannot prevail in your life because you are the rock, you are the church of God. Amen. Kwa nini mnatishwa na waganga na wachawi na watu ambao hawafai? Kwa nini watu wanakutishatishia maisha yako, wanakunyang'anya afya, wanakunyang'anya masomo, wanakunyang'anya mzee wako? Kwa nini? It is because this God, this church, this rock is not in you. Unakujanga kanisani, you are a good worshipper, but this church is not in you. You have not encountered this God. You have not encountered this Jesus. That is why unasumbuana na wachawi na waganga na majirani, mnasumbuana. Ndio maana mtu akivaa nguo mzuri inakusumbua. Hata amevaa nguo mzuri na maana ananiringia. Mungu hata mimi nipatie. God will not give you, and I repeat again, he will not give you. But if you allow him to rule your life, if you allow God in your life, kama wewe ni kijana, fornication itakuwa ikuona hivi inakimbia mbio. When fornication sees you, it runs away. Why? The gates of hell shall not prevail. Amen. Ukipata mimba yako offside, yani goli iliingia offside. Unajua hiyo goli haikubalikangi, lakini yako itakubalika by fire by force. Hiyo yako lazima hiyo ikubalike. Amen. Ikishapita offside, jikumbuke, nilionywa Mungu na sikusikia, na umenipatia matunda. Na naomba Mungu hii matunda iwe ndio ya kunibadilisha na kunisongesha katika hatua nyingine mbele. Waliodhania nimeisha waone ninaendelea. Kwa sababu gani? Nimegeuka. Hiyo mimba wacha ikugeuze. Hiyo abortion ulifanya moja, wacha ikugeuze. Ambia Mungu nilikosea, sikujua na nikaabort. Na naomba Mungu hii ni lesson imenifunza mimi kama kijana, mimi kama mama, imenifunza, ninageuka. Na kupitia hii, let your church be built in me so that another gate will not come in. Hallelujah. Lakini ukisema ni kawaida, watu hupata mimba wanatoa. Watu hupata mimba wanatoa. That is life. It is life. Si ni life? Endelea kuwa na hiyo life. Hata fulani alitoa mpaka 7 na ako tu hai. This is life. Fulani amezalisha kijana wa fulani amezalisha wasichana hapa wengi. Sio tu ni maisha. Even me ni life. Let us pass this life. Amen. Peter realized na akaona bila Yesu mimi sitaweza. Na sitakubali hii makosa yangu ichukue upendo wenye niko nao juu ya nani? Juu ya Yesu. I rather maintain this love and lose these friends. Amen. I rather maintain the love of God and lose the friends. Amen. Unapelekana wapi na marafiki? By the way, unapelekana wapi? Mnapelekana wapi? Saa yenye uko na shida na kugeuka mpaka anasema look at me. Mimi umewahi niona. Kusema tu kweli umewahi niona. Mimi sikujui. Saa yenye uko na shida, saa yenye mfuko iko sawa. Jatelo, Nyadewa, mtoto wetu. Si unajua tulitoka mbali. Saa hizo mfuko iko sawa? Tulitoka mbali bwana. Tumepigana hii vita bwana muda mrefu. Ai, anabembeleza pesa itoke. Ikishaisha umeanza kupuka, umeparara, unakaa kama shosho. Anakuambia please. Wakati ulikuwa na vitu zako huku nipea. Wakati ulikuwa na pesa huku wahi nikumbuka. Anakukana live mbele ya jua ikiwaka hivi. Hakujui. Hata saa hizi tu huyu pastor, unajua kuna wakati Mungu anatupitishanga wachungaji katika moto kidogo when he wants to refine us. Lazima, si unajua dhahabu lazima ipite katika moto. So saa hizi Mungu akiamua anataka saa ainue pastor venye pastor anaomba Mungu amuinue. Alafu kitu iende tu miss kidogo, labda ashinde kulipa rent. Alafu aanze kumdai. Alafu mshirika asikie pastor unamdai rent. Asema nilijua tu pastor hawezi fika mbali. Huyo nilijua hawezi enda mbali. Nilijua. Nina mlikuwa mnakaa hapa ati pastor wangu. Nilijua hawezi enda mbali. Amen. Saa zile maisha yanakuja kawaida, anasema Mungu alimkumbuka lakini huyo endeleeni tu kungoja. We have got friends like that. Saa zile you are being refined. Job, you see Job alikuwa na mali na akawa na bibi. And when God came to refine Job, when it was the time of God for Job to be refined, even the wife, ule mwenye unang'ang'ana tu, bwana nakupenda jamani, unajua, wewe nakwambia wewe ni mrembo kwa wote. Hakuna mwanamke mwingine kama wewe. Ai, nimetembea sana siwezi pata. Ai, hakuna.
Job was being refined. Ile love ilienda. Akamwambia ona, achana na huyu Mungu wako. Muache kabisa, hata usijaribu kukumbuka huyo Mungu wako wako. Lakini wakati walikuwa wanavaa mzuri, anamwambia, "Ai bwana, my husband. Ai, you are the only one. There is no one else like you." Lakini imefika time ya kuwa refined, anamwambia aje, achana na huyo Mungu wako. Wachana na yeye kabisa, wachana na yeye, huyo si Mungu. Mungu mwenye hawezi kukutetea, Mungu mwenye hawezi kukupigania, Mungu mwenye hawezi, bibi, si rafiki, bibi. Mwenye Biblia inasema 1 plus 1 is the only miracle math. 1 plus 1 is, lakini sasa imegeuka imekuwa 2. Anamwambia wewe huyo Mungu achana na yeye, achana na yeye. It happens to the servants of God. When God is refining, umeona anamwambia a pastor, step two down bwana. Hii mambo ya uchungaji, wacha kwanza kidogo. Wacha kwanza kidogo tuite Mungu tena. Ah, pastor, huyu bibi yako bwana, amwambie kwanza aendeko tu kwao kidogo. Huyu amekuwa too much. Amekuwa too much, huyu achana na yeye. It is in the Bible. Bibi ya Job alimwambia achana na Mungu wako. Lakini Job alikatalia tu. Akasema haki, afadhali nikupoteze wewe bibi yangu uende na uende kabisa nisiwahi kukuona tena, lakini nishikilie nani? Mungu wangu. Na wacha niulize swali. Wakati Job mali yake ilirudi yote, wacha hiyo niulize watumishi wa Mungu, washirika hawajui hiyo. Wakati Job mali yake ilirudishwa mara 7 ama sijui mara ngapi, huyu bibi alirudi pia mara 7 ama ilikuwaje? Bibi ya Job alirudi ama hakurudi? Unajua sijasoma Biblia sana, hebu mnisaidie. Wakati mali ilikuja, mambo imekuja kuwa mzuri, mali imekuwa maradufu, mang'ombe zimejaa, magari zimejaa. Huyu bibi alikuja mara 7 ama alienda kabisa? Hatujaambiwa, si ndio? Lakini mimi najua hakurudi, alirudi. Alikuja akaanza, oh forgive me Job. Forgive me. I didn't know what I was doing. Forgive me. Sijui kama.